السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Leo insha Allah katika darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutaangazia vita vya Uhud au mapambano ya Uhud. Kwa nini tutaangazia mapambano ya Uhud? Kwa sababu vita hivi vilitokezea mwaka wa tatu wa Hijra, na bado tuko katika msururu na tunaeleza mambo yaliyojiri katika mwaka wa tatu wa Hijra. Ilipofika mwezi wa Shawwal, kwa sababu tushamaliza Ramadhan, tukasema Ramadhan katika mwaka wa tatu wa Hijra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimoa Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anha. Baada Ramadhan ni Shawwal. Katika mwezi wa Shawwal, katika mambo ambayo hatuwezi kuyasahau yaliyotokezea mwaka wa tatu wa Hijra ni mapambano ya Uhud. Na vita vya Uhud ilitokezea wakati wa mchana, nahar yawm as-sabt linisf min Shawwal min as-sanati athalitha lilhijra. Na mapambano haya yalijiri katika mchana wa siku wa Jumamosi tarehe 15 ya Shawwal mwaka wa tatu wa Hijra. Kwa nini mapambano haya yalitokezea? Kwa nini, sababu gani ilipelekea vita vya Uhud kutokezea? Kwa sababu ukiangalia mapambano ya vita vya Badr kulikuwa na sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba walikuwa wametoka katika mji wa Madina. Lengo lao si kwenda kupigana, lengo lao lilikuwa ni kwenda kuvamia mali ya Quraish ambao walikuwa wamempatia pesa na mali zao Abu Sufyan aende akafanya biashara Sham, na alipokuwa yuarudi na mali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema twendeni tuwavamie tuchukue haki zetu, kwa sababu Muhajirin walifukuzwa katika mji wa Makka wakatoka ili hali hawana lolote, na ikawa ni fursa kuweza kuchukua ile mali na kuweza kupata haki yao. Sasa mapambano ya Badr ilitokezea kwa sababu ya hiyo. Ni chanzo gani ilipelekea vita vya Uhud kutokezea? Ukiangalia Badr ilikuwa ni kuvamia msafara wa Abu Sufyan, lakini ilikuwa si kwenda vita. Baadaye ikabadilika ikawa ni vita. Sasa ilikuwa imeanza kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, lakini vita vya Uhud ilianza kwa upande wa Quraish. Kwa nini? Wasema anna Quraishan lamma raja'u min Badr ila Makkah, walipotoka katika sehemu ya Badr baada vita vya Badr wakarudi Makkah, waqad usibu bimusibatin lam yusabu bimithliha, walipatikana na musiba ambayo haijawahi kuwafikia wala haijawahi kuwapata Quraish. Quraish hata wakienda mapambano walikuwa hawauawi namna walivyouawa katika vita vya Badr. Na katika yale yaliyotokezea, min qatli sanadidihim wa ashrafihim, kisha viongozi wao ndo waliouawa wengi, ikawa ni mpigo mkubwa katika jamii ya Quraish waliokuwa wakiishi Makka wakati huo. Wakaamua wakasema, hatuwezi kuridhia tudhalilike namna hii. Waarabu wote wanatuheshimu kwa sababu ya kuichunga Al-Kaaba, na leo itapatia sababu ya watu wengine kutukosea heshima ikiwa hawa Waislamu watakuwa ni wenye kuendelea kutushinda. Kwa hivyo min ajli dhalik wakaamua kuivamia mji wa Madina na kuwavamia Waislamu. Ittafaqu ala an yaqumu biharbin shamila ضد المسلمين tashfi ghaidhaha wa tarwi ghillati hiqdiha. Sababu ya hiyo vita kutokezea ni kwamba, na sababu ya wao kutaka kupigana na Waislamu ili waweze kutuliza nyoyo zao na wapate utulivu, kwa sababu maadamu watu wetu wameuawa Na sisi tukiwaua watu wao, na sisi roho itatulia na hasira itapungua na uchungu utapungua, lakini tukibakia hivi hivi haingii akili. Na watu watatu ndo walikuwa sababu, au watu wanne ndo walikuwa sababu ya kufanya kampeni na kuamsha watu katika Makka watake kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Mtu wa kwanza ambao ulama wa sira wanamtaja ni Ikrima, na Ikrima ni mtoto wa Abu Jahl, na Abu Jahl alikuwa katika viongozi wa Makka katika Quraish, na Abu Jahl aliuawa katika vita vya Badr. Mwanawe Ikrima ndo katika watu ambao waliopiga kampeni ya hali ya juu ya kutaka vita vya Uhud vitokezee na mapambano ya Uhud ipatikane ili apate kulipiza kisasi cha babake kuuawa. Mwingine alikuwa ni Safwan ibn Umayya, mwingine alikuwa ni Abu Sufyan ibn Harb, na mwingine ni Abdullah ibn Abi Rabi'a. Hao ndo watu wanne ambao waliokuwa wakileta fitna zaidi na kuamsha damu ya Quraish watake kutoka Maka waende wakapambane na Waislamu. Na jambo la kwanza walichofanya ili kueleza kuleta hii kampeni, jambo la kwanza walilolifanya, walienda katika msafara wa Abu Sufyan alikuwa ametoka nayo Sham. Walikuwa na ngamia 1000 iliyobeba mali. Abu Sufyan aliporudi Maka hakuwarudishia wenye ngamia na wenye mali mali zao, alizizuia. Kisha akawaambia, inna Muhammad qad watarakum, kwa hakika Muhammad amewaua watu wenu, lakini nyinyi hamjaweza kulipizia kisasi ya damu ya watu wenu. Waqatala khiyarakum, na watu aliowaua Muhammad na wafuasi wake sallallahu alaihi wasallam, aliowaua ni si watu duni, ni katika viongozi wa Makka ndio wamewaua. Fa'inuna bihadha almal ala harbi, tusaidieni na hii mali, msichukue hii mali, hizi ngamia, kila mmoja tuachie ngamia na mali iliyoko juu yake, ili tuweze kupata mali, twende tukawavamie viongozi, twende tukawavamie Waislamu katika Madina na tuwamalize na tuweze kulipiza kisasi, na ili tuweze kulipizia kisasi watu au tuweze kulipia kisasi damu ya watu wetu. Maashara almuslimin, wa kanat alf ba'irin wal malu 50,000 dinar. Basi wale viongozi wa Quraysh wakasema, tushakuachia we, nenda ukapigane na Muhammad na wafuasi wake muwamalize, nendeni mkalipize kisasi, nendeni mkalipize kisasi ya viongozi wetu waliouawa katika Makka, tumewaachia mali. Wakatoa mali yao yote. Basi Abu Sufyan akawa na ngamia 1000 na mali ya 50,000 dinar, alikuwa na dinari 50,000. Katika hali kama hii, basi wakaanza kuhimizana, kwa sababu sasa washapata mali, kilichobakia ni kupata watu. Sasa wakaanza kuenda wakizunguka katika Makka na pia katika vitongoji vya Makka, wakiambia watu, twendeni, twendeni tukatetee miungu wetu, twendeni tukawatetee wale ambao waliouawa, tuweze kulipiza kisasi ili damu yao isiwe imemwagika ovyo. Na katika watu ambao walifikiwa na Safwan ibn Umayya akifanya campaign, kwa sababu tulisema watu wanne walikuwa wakiongoza katika campaign: Ikrima, Abu Sufyan, Safwan ibn Umayya na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Hawa wanne. Sasa huu mmoja wao Safwan ibn Umayya, katika visa alikuwa akizunguka zunguka, mwisho akafika katika nyumba ya Abu Gharra, Abu Azzata al-Jumahi. Na huwa Abu Azzata al-Jumahi alipofika kwake akamwambia, ya Aba Azzata innaka mru'un sha'ir, we ni mtu wajua mashahiri, tunataka tu utufuate utunge mashahiri na uanze kueleza watu ili wapatie watu morali waweze kupigana na Waislamu. Hatutaki ubakie. Fa'inna bilisanik, tushapata mali lakini tutaka watu wenye kutia watu morali. Fa'inna bilisanik, tusaidie kwa ulimi wako, tutaka ulimi wako, hatutaki mali kwako. Fakhruj ma'ana, toka na sisi. Faaba, akakataa. Akakataa Abu Azzata al-Jumahi alikataa. Sababu ya yeye kukataa asema, manna alayya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yawma Badr, alinifanyia favor Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Badr, alinifanyia, ana fadla juu yangu na ihsan, na ihsan aliyofanyiwa huyu alihudhuria katika mapambano ya Badr, akashikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kama wafungwa, na wakachukuliwa kama watekwa, na walipofika basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe nishakusamehe, rudi, lakini nataka uniahidi ya kwamba hauta support mtu yeyote wala kumuunga mkono mtu yeyote ambaye anayekuwa ni mwenye kunipiga vita mimi pamoja na Waislamu na watu wa Madina. Chukua ahadi hiyo. Yule akasema nachukua ahadi kwamba sitajiunga na. So akamwambia Safwan, mimi nimetoa kauli na nimetoa ahadi, na sababu ya kutoa hiyo ahadi kukubali, ndipo Muhammad akaniacha. Basi huyo akamwambia, manna alayya Muhammadun yawma Badr wa ahadtuhu la udhahiru alayhi aduwan abada wa ana afiyun lahu bima ahadtuhu alayhi. Akaambia nimechukua ahadi sitajiunga na wasiokuwa Waislamu au wanaompiga vita Muhammad. Watu wote ambao wanaompiga vita Muhammad hutaniona niko na wao, na nimetoa ahadi na nitatimiza ahadi. Faqala lahu Safwan, Safwan akamwambia ukhruj ma'ana, toka pamoja na sisi. Walaka Allahu alayya in raja'ta an ughniyak, na nakuahidi ukirudi kutoka mapambano, wallahi nitakupa mali uwe tajiri, na wajua mimi mali yangu kiasi gani, ikiwa utarudi. Wa in usibta, na katika vita ukienda ukipambana ukauawa katika hiyo vita, basi an aj'ala banataka ma'a banati, usiwahofie watoto wako wa kike, watakuwa ni pamoja na watoto wangu wa kike nitawalea mimi. Yusibuhunna ma asabahunna min usrin wa yusr, na yale ambao watakaopata watoto wangu katika malezi na kuwalisha na kuwavisha na kuangalia, yale yaliyokuwa katika yaliyokuwa na uzito na mepesi, yote nitawafanyia wasichana wako vile ningevyowafanyia wasichana wangu. Kwa hivyo ukirudi ikiwa uko hai nitakupa mali mpaka uwe tajiri, na ikiwa utakufa basi naahidi wasichana wako nitawaangalia. Basi Abu Azza kivovote wasichana wake wakiangaliwa sawa, akirudi awe tajiri sawa. Basi akatoka Abu Azza pamoja na Musafih pamoja na Hubaira katika kabila ya Bani Kinana, na wakatoka Ahli Tihama pamoja na wanajeshi wakianza kutunga mashahiri na kuwajengea morali Quraish waanze kuwapiga vita Waislamu, na watu wakaanza kutoka kwa wingi. Na katika watu ambao walikuwa wanavamiwa sana katika vita vya Uhud, kuna mmoja kwa jina Jubair ibn Mut'im, na alikuwa na kijana Kihabashi, akijulika Habashi bimaana Muethiopia, yuqalu lahu Wahshi, akijulikana kama Wahshi. Na huyu Wahshi alikuwa ni hodari katika kurusha mikuki, na akilenga mahali alikuwa hakosi. Akirusha akisema nitalenga sehemu hiyo, akirusha na yuapata. Katika lugha yetu ya risasi tutasema sharpshooter, sharpshooter sio very sharp. Sasa he was good at aiming. Basi katika hali kama hiyo, Jubair ibn Mut'im akamwita huyo kijana wake ambaye alikuwa ni mtumwa, he was a slave.
Akamwambia, wataka nikuachie huru? Do you want to become a free man? Usikuwe slave tena, usiwe mtumwa. Akamwambia naam. Akamwambia ukhruj ma'a nnas, hawa wanaoenda katika vita vya Uhud nenda pamoja na nao. Fa in anta qatalta Hamzata amma Muhammadin bi'ammi Tu'aimata ibn Adi fa anta hur. Akampa challenge, akamwambia wewe ukienda kule, si wamjua Hamza alikuwa pamoja na sisi Makka? Akamwambia naam. Wamjua ni Hamza gani namkusudia? Mimi namkusudia Hamza bin Hamza ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, namkusudia yeye. Wamjua? Akamwambia naam, namjua. Ana uhusiano gani baina yeye na Mtume? Ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia sasa ushajua, huyu Hamza alimua ammi yangu katika vita vya Badr, Tuaimata ibn Adi. Kwa hivyo mimi nakupa challenge, na hiyo challenge iko na zawadi kubwa. Wewe ni mtumwa, wataka kuwa huru? Akamwambia naam, nataka kuwa huru. Akamwambia kama vile Hamza alivyomuua ammi yangu, na mimi nataka umuue yeye, umuue. Ukienda Uhud usiangalie nyingine, hauna kazi nyingine. Ukienda ukishamuua basi waweza kutoka ukaenda zako, na ukishamuua ushakuwa huru. Na Hamza alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika watu ambao walikuwa kwa targeted, si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peke yake, baadhi ya masahaba walikuwa targeted, na katika watu ambao walikuwa kilengwa zaidi ni Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud. Yule Mhabashi Wahshi akakubali, akasema nimechukua hiyo challenge. Wakaenda jeshi ikatoka kutoka mji wa Makka, na Quraish ilikuwa ikikusanya watu wengi. Katika hali ya kukusanya, wakaweza kufikisha idadi ya jeshi watu 3,000, 3,000 people. Na katika hao watu 3,000 wakawa wako na wale ambao walikuwa na farasi ambao walikuwa ni sharpshooters, walikuwa 200 katika hao 3,000, na ndani yake kulikuwa na watu ambao walikuwa na dir'a. Dir'a ilikuwa ni ghali sana zamani, ama hivi, wacha nianze na mfano wa sasa. Hivi sasa mtu akimpiga mtu risasi ikiwa amevaa bulletproof, risasi haitaingia, japokuwa huenda akaathirika. Zama hizo bulletproof ilikuwa ni dir'a, ilikuwa ni kama kanzu, lakini kanzu yenyewe imeshonwa na chuma. Sasa anaivaa, na mtu akimpiga na upanga haiwezi kufika katika mwili wake, inapiga ile chuma. It was a form of protection. Kwa hivyo ni dir'a. Sasa wao wakawa kuna dir'a 700 juu yake, wakatoka na ngamia 3,000. Sasa walipotoka wakatoka na fujo, wakatoka wakiwa watu wengi, ngamia 3,000, watu 3,000, farasi 200, dir'a 700. Wameamua kwenda kuwamaliza watu wa Madina, wameamua kwenda kuwamaliza Waislamu, wameamua kwenda kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kulipiza kisasi, katika kuweza kulipiza kisasi kwa yale ambayo yaliyojiri katika mji wa Makka, yaliyojiri katika vita vya Badr afwan. Maashara almuslimin, ili wasikimbie wakawachukua wake zao, Na mahali ambapo mke wako yuko na unapigana, hutataka ushindwe, kwa sababu ukipigwa mbele ya mke wako huenda mke wako akakukosea heshima, sio? Sasa wakaichukua kama challenge. Qala waraa qadatu Quraish an yastashibu ma'ahum an-nisa, wakawachukua wake zao, hatta yakunu dhalika ablagha fi istimatati ar-rijal, ili iwe sababu ya wanaume kukaa vizuri. Wa hatta la yafirru, na ili wasikimbie. Mke wako yuko wanjani na wewe vipi utakimbia umwache mke wako? Na ukikimbia na ukakutana na huyo mke tena, atakuheshimu tena? Hawezi kukuheshimu. Sasa Abu Sufyan akatoka na mke wake Hind binti Utba ibn Rabi'a, na Ikrima ibn Abi Jahl akatoka na mke wake Ummi Hakim binti al-Harith ibn Hisham, na wengine wakatoka na wake zao. Lengo na shabaha ya kutoka na wake zao ili wasipate kukimbia, ili waweze kubakia. Sasa wakaamua kwa jumla, mwenye kuongoza jeshi ya watu 3,000 Abu Sufyan ibn Harb, yeye ndo kiongozi, na akafanya mwenye kuongoza wale mafursan wenye upanga na wenye farasi na wenye mishale wakaachwa waongozwe na Khalid ibn al-Walid akisaidiwa na Ikrima ibn Abi Jahl, na bendera ikapewa Bani Abdiddar. Wakaanza msafara, wakatoka katika mji wa Makka wakikusudia Madina. Mtume sallam hajui kunaendelea nini, wala Jibril hajashuka kumwambia, wala Mwenyezi Mungu hajashukisha aya, wala hajaoteshwa. Siku moja katika watu ambao walikuwa wakiishi Makka kabla hiyo kisa, kulikuwa na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na alikuwa bado si Muislamu. Alipoona mtoto wa ndugu yake yuvamiwa, kwa sababu tulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ammi, uncles wengi, lakini alipochaguliwa kuwa mtume alikuwa na ammi wanne, wawili wakakubali Uislamu, wawili wakakataa Uislamu. Waliokataa Uislamu ni Abu Jahal, ni Abu Lahab na Abu Talib. Waliokubali Uislamu ni Hamza na Al-Abbas. Huyu Abbas baadaye atakuja atasilimu, lakini hapa alikuwa bado si Muislamu. Alipoona mambo yanavyokuwa katika Makka na maandalizi, qala falamma kharajat Quraish, Quraish ilipotoka tu na jeshi, ba'atha al-Abbas ibn Abd al-Muttalib birisalatin mustajilatin ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Quraish walipotoka, akatafuta mtu ambaye ataweza kupeleka barua information, lakini afike Madina within 3 days, kwa sababu ile msafara 3,000 ya watu 3,000 watachukua zaidi ya siku tatu. Wadafa bilkitabi ila rajul min Bani Ghifar, akamwajiri mtu kutoka kabila Bani Ghifar, istajarahu, akamwajiri, akamwambia washarata alayhi an yati almadinata fi thalathati ayyam, ambaye nitakupatia ujumbe, karatasi hii usisome, usifungue, usiangalie maandishi yake, nataka umpelekee mtoto wa ndugu yangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia sharti uifikishe katika siku tatu, waweze kufanya hivyo? Akamwambia naam, naweza. Akamwambia chukua, nenda. Yule akaenda, within 3 days akafika Madina. Alipofika Madina akaanza kuuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi? Muhammad yuko wapi? Akapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona. Alipoingia mwisho akamwambia Mtume yuko ameenda Quba. Alipoenda Quba akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ndani ya Masjidi Quba. Basi alikuwa pamoja na Ubay ibn Ka'ab, na Ubay ibn Ka'ab katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna anayejua Qur'an kama Ubay ibn Ka'ab, Na alikuwa yajua kuandika na kusoma. Tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hawezi kusoma wala hawezi kuandika. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwaswalisha alisahau aya, akijaribu ashindwe kuendelea, akijaribu ashindwe kukumbuka aya gani inafuata. Masahaba wakaona haya kumrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kumweleza, kumsomea wakiwa ndani ya swala aya gani inakuja baada hapo. Hali hiyo nzito, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hakuna mtu nyuma yomrekebisha, msinifanye hivyo mimi Siku nikiwaswalisha msinifanye hivyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali alizunguka akauliza, aina Ubay ibn Ka'b, yuko wapi Ubay ibn Ka'b? Hakuulizwa Abu Bakar, Umar, Uthman, wote hawakuli. Aina Ubay ibn Ka'b? Huyu ndo Ubay ibn Ka'b tunayemzungumzia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma mana'aka an tastaftaha alayya, mbona umeshindwa kunipatia maelezo na kunifungulia aya inayokuja baada hapo? Lakini Ubay aliona haya, akaangalia chini, alikuwa yuona haya kumrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansun, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, nasahau kama vile mnavyosahau. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipokuwa Masjid Quba alikuwa yeye na Ubay ibn Ka'b peke yake. Basi akapewa Ubay, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa barua. Alipoona hii barua akamwambia Ubay, hebu some hii barua. Basi akamsomea Al-Abbas, akamweleza, sikiza mtoto wa ndugu yangu, watu wametoka Maka na tayari hivi washatoka, jeshi ya watu 3,000, ngamia 3,000, wametoka na wake zao na wametoka na farasi 200, fursani wenye kupiga mshale 200, na wametoka wako na dir'a 700, na washatoka tayari na wanakuja kwa vita kulipiza kisasi kwa yale yaliyotokezea katika vita vya Badr. Basi Mtume sallam, faamara Rasul sallallahu alaihi wasallam bilkitman, akamwambia Ubay, umenisomea hivi? Nakamwambia naam. Nani ameandika? Akamwambia ammi yako Al-Abbas. Akamwambia sawa. Mtume akamwambia usiambie mtu, ibaki baina mimi na wewe. Akamwambia wacha ibaki baina yetu. Basi akawa sasa Abbas japokuwa hakuwa Mwislamu, lakini alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye atakuja kuwa Mwislamu hapo mbeleni. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio akaenda Madina, akawaita baadhi ya masahaba, akawashauri, akawaambia kuna hili na hili latokezea, tufanye nini? Basi wakaitwa masahaba wengine, watu wote wakaambiwa kuna hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam awashauri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo akatoa amri akasema, nataka tupate watu wenye kuchunga Madina katika sehemu ya kuingilia Madina. Kisha kwa lugha ya Kiingereza leo tutaita border patrol. Katika border patrol kama nataka watu waende wakachunge. Wakatoka masahaba. Wa ilan halat at-tawari, akatoa amri akasema sasa tunakuja kuvamiwa. So ikawa katika serikali ya sasa tunaita state of emergency. Leo Mwenyezi Mungu asitujalie tusikie hapa Nairobi twaja kuvamiwa na jeshi na wamefika sehemu fulani, kila mmoja yuko katika hali ya taharuki. Allah asituonyeshe hili. Katika hali kama hiyo, wakaja akawaambia lazima muwe chonjo, anytime wanaweza kuingia Madina. Wakatoka Baadhi ya Ansar wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, maadamu Quraish watuvamia na hauna askari mlangoni, sisi tutakuchunga usiku mzima askari. Na al-Ansar hawa wakiongozwa na Sa'd ibn Muadh na Usaid ibn Khudair na Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu, wakawa usiku mzima wanakesha mbele ya mlango wa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ifike asubuhi. Jeshi likafika katika mji wa Madina, na walipofika wakawa wamekaribia Wadi al-Atiq, wakaingia upande wa kulia mpaka wakashuka karibu na jabali ya Uhud, karibu na jabali ya Uhud. Basi wakawa wamefika usiku wa Alhamisi, yani Jumatano usiku kuamkia kesho Alhamisi, wakawa wamefika Wednesday night. Basi na imebakia siku 5 Shawali iishe. Habari ikaenea katika Madina ya kwamba jamaa washafika Madina. Basi Mayahudi na munafiqin wakaanza kuogopa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma watu waende wakaangalie walete habari. Akamtuma Anas na akamtuma Mu'nis, wakaenda wakamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hawa wamekuja na ngamia zao, lakini pia wameamua kuleta hasara. Ngamia 1000 wakawaachilia waingie katika shamba ya Waislamu wakule wanavyotaka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko na information. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaota katika usingizi alipolala, akasema inni qad raaitu wallahi khaira, nimeona khaira. Hofu ilipozidi ndoto, Mtume akaoteshwa, akasema nimeota jambo la khairi, nimeota ng'ombe yachinjwa, raaitu baqaran tudhbah wa raaitu fihi dhubabi saifi thalman, na asema nikaona upanga umevunjwa, upanga umevunjwa. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, na nikaona nimeingiza mkono wangu katika dir'i ambayo dir'i tulisema ni ile nguo ya kuvalia juu iliyotengenezwa na chuma. Asema nimeingiza kule ndani ambapo imekuwa imelindwa. Basi masahaba ridwanullahi alaihim wakasema, ya Rasulallah, madha awwalta ru'yaka, umeifasiri vipi hii ndoto? Kwa sababu ndoto iko na maana, na hii ndoto umeifasiri vipi? Ya ng'ombe kuchinjwa na ya upanga kuvunjwa na mkono wako kuingizwa katika dir'a ambayo iliyolindwa. Mtume sallam akasema nimeifasiri kwamba fa amma albaqar fahiya nasu min ashabi yuqtalun, ng'ombe kuchinjwa nimeifasiri ya kwamba kuna watu katika masahaba zangu watauawa katika hivi vita. Wa amma thalmu alladhi raaitu fi dhubabi sayfi fahuwa rajulu min ahli baiti yuqtal, ama ile upanga ilitakaovunjwa basi nimeifasiri na nimefahamu ya kwamba kuna mtu katika familia yangu atauawa, lakini sijui ni nani. Wa awwaltu ad-dir'a al-hasina al-Madina, na ile dir'a ambayo imelindwa nimeifasiri kwamba ni Madina imelindwa, hawataingia ndani ya Madina. Hivyo ndo nilivyoifasiri. Maashara almuslimin, Katika hali kama hiyo wakawa ni wenye kushauriana, tufanyeje? Sasa hakuna atakayemtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake ashauriane na watu wake, wa amruhum shura bainahum. Hata katika familia, nyumbani kwako, nyumbani yako wewe ndo mzee, ama kampuni ni yako, wewe ndo mwenye shirika, wewe ndo CEO ama wewe ndo manager whatever, ama muasasa, wewe ndo kiongozi. Huwezi kufanya kazi peke yako bila kushauriana na wale watu wanaokuzunguka. Kumshauri mke wako si udhaifu, kumshauri watoto wako si udhaifu, kushauri wafanyakazi wako, kushauri watu ambao mnaoshirikiana kikazi si udhaifu, bali ndo amri ya Mwenyezi Mungu. Katika hali kama hii, masahaba wakataka kujua maoni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ya faqala lahum, Mtume akamwambia masahaba, umkuthu fil Madina, musitoke nje ya Madina, wacha tubakie ndani ya Madina. Waj'alu an-nisaa wadh-dharari fil a'tam, na tuwafanye watoto wetu na wake zetu na wanawake kwa jumla tuwaweke sehemu ya juu. Fa in dakhala alaina qaum qatalnahum fil aziqa, na watu wakija Quraish wakiingia katika Madina tutawaua ndani ya vichochoro, na wanawake na watoto kwa juu watakuwa na mawe na nini wawapige. Hasa wanawake na watoto wanachangia bila wao kufanya nini? Kudhurika, kwa sababu wako juu ya majumba masehemu juu. Falau qataltumuhum fi sikak faramahum an-nisa min fawq al-hitan, nyinyi mtawapiga na kwa upanga, na huku wanawake waanze kuwapiga na mawe wakiwa katika juu ya nyumba. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akaambia, law anna aqamna bil madina fa in dakhalu alaina fiha qatalnahum, wacha waingie ndani ya Madina, sisi tutapambana nao katika vichochoro. Basi katika watu waliohudhuria katika hiyo majlis ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Akasema, ya Rasul Allah, fa in aqamu aqamu bi sharri mahbasin wa in dakhalu qatalahum ar-rijalu fi wajhihim wa ramahum an-nisaa was-sibyana bil hijara min fawqihim wa in raja'u raja'u khaibina kama ja'u la takhruj ilayhim fawallahi ma kharajna minha illa ila aduwwin lana qattun illa asaba minna wala dakhalaha alaina illa asabna minhu. Basi fada'hum ya Rasul Allah, akamwambia Rasul Allah, wacha waingie. Munafiq asema mimi nakubali, wacha waingie, na sisi tukiwaendea watatushinda, lakini wakiingia hapa sisi tutajua Madina vizuri, na wanawake waanze kuwapura kutoka juu, na sisi tutawaishinda. Akajifanya yataka rai ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba ambao ni shabab, vijana barobaro, wakasema la, wakasema ya Rasulullah, wallahi ma dukhila alaina fiha ay almadina fi aljahiliya fakayfa yudkhalu alaina fiha fi alislam. Ambia Rasulullah, sisi si watu wadhalilifu wala wanyonge, haijawahi kutokezea maadui kuingia ndani ya Madina. Vipi baada sisi kwa Waislamu tunakubali waingie? Sisi tutawafata huko nje. Na wengi waliokuwa na rai kama hizi walikuwa ni masahaba mabarobaro ambao hawakuhudhuria katika vita vya Badr, na wameona wale watu waliohudhuria katika vita vya Badr namna Allah alipowapatia daraja, so pia wao walikuwa wanataka hiyo daraja, hamasa ikawasukuma kufanya hivyo. Maashara almuslimin, Mtume sallam akamwambia sha'nukum idhan, vile mnavyotaka tutafanya. Alhamisi hiyo ikafika Ijumaa, Mtume sallam akawaswalisha Ijumaa, akawatolea mawaidha, Akawaamrisha wafanye bidii na akawaeleza kwamba nasr itakuja ikiwa mtakuwa na subra. Akamwambia mujiandae, tutapigana na maadui washafika. Baada aljumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali asr, na aliposwali asr watu wa sehemu za Madina wote wakaja mpaka wakaja ndani ya Madina, waliokuwa katika awali na sehemu zingine. Walipofika hapo, Saad ibn Muadh na Usaid ibn Khudair wakaambia wale masahaba vijana mashabab mabarobaro, wakaambia nyinyi, Mtume alikuwa hataki atoke nje ya Madina, lakini mmemlazimisha, you forced him. Qala istakrahtum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alkhuruj, nyinyi mmemlazimisha Mtume atoke katika Madina. Wa huwa a'lam billah wa bima yurid, na hakuna anayemjua Allah na yale ambaye Allah anayoyataka kama vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walwahyu yanzilu alayhi minas samaa, na wapata wahi kutoka juu. Wacheni kuambia, kumwamrisha na kumwambia Mtume tutoke, kubalini akae. Basi wakasikia vibaya kwamba wamemlazimisha nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi wakamwendea wakamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, usifuate rai yetu, wacha tufuate rai yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka, ashavaa dir, ashavaa kofia ile ya mapambano, amevaa ile dir, sorry, amevaa ile mighfar ile ya juu, kofia. Na kofia ilikuwa ni ya chuma, ili upanga ikipigwa inagonga hiyo chuma. Maashara almuslimin walipofika pale wakamwona Mtume katika hali yake, wakamwambia ya Rasulullah, tubakie ndani ya Madina, tusitoke. Na Mtume ashavaa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma yanbaghi linabiyin idha labisa la'matahu an yad'aha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwihi. Si sunna ya mitume wakishavaa nguo ya kwenda kupigana waivue, si sunna ya mitume. Sunna ya mitume wakishavaa washaamua ni tawakkul, kuendelea mbele mpaka waangalie Mwenyezi Mungu ataamua vipi. Hakuna kuangojea Madina, nishavaa na siwezi kuvua, twendeni. Basi wakaona hawana budi, wakaanza kutoka katika Madina mmoja baada mwingine, wakielekea sehemu ya Uhud kwenda kupambana na Quraish. Tukomea hapo kwa leo insha Allah. Katika darasa yetu ya kesho tutaangazia walipokutana ni mambo gani yalijiri, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansurna, Allahumma ansurna wa la tansur alayna, Allahumma ansurna wa la tansur alayna, wansur almuslimina fi kulli makan fi mashariq al-ard wa magharibiha. Allahumma alayka bi'ada'i ad-din fa innahum la yu'jizunak. Allahumma ya munzil al-kitab, ya mujri as-sahab, ya hazim al-ahzab, ihzim a'da' al-muslimina fi kulli makan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.